Kuna vitu ambavyo vitakupasa kutii ingawa uelewi. Utaelewa baadaye. Wazee tunawatii hata kama hatuwaelewi, tutaelewa baadaye. Vijana wanisikilize, wazee tunawatii hata kama hatuelewi, kwa sababu hata wakijitahidi kutuelewesha hatutawaelewa, tutaona wako kishamba kishamba tu. Na uelewa unajua ni maamuzi. Kuna mtu hata umueleweshaje kama ameamua kutokuelewa utakesha. Mzee hahitaji kufunga na kuomba ili ajue mke sahihi ni yupi. Kuishi kwingi kuona mengi. Kuna mzee ukimpelekea mchumba wako, huyu ndio mchumba wangu nimemleta, haleluya. Yaani namna tu anavyoongea, namna tu alivyotoa mkono, namna alivyokaa kaa hizo dakika 5, huyu ameshagundua kopi hii. Waoaji wana sifa, waolewaji wana sifa, sio miujiza. Moja, mbili. Mama we bwana, mtu umemwona siku moja tu, siku moja tu, mtu hujawahi kaa naye, wewe hujawahi zungumza naye, siku moja tu. Hawahitaji mwaka, wanahitaji siku moja tu, siku moja tu. Wewe unafikiri ndoa ni kuruka majoka eh? Utaelewa. Wewe kapende watu kwa uzuri wao, utakufa. Ndoa sio jinsi, my friend. Ndoa sio jinsi, my friend. Kwa mfano kwenye kesi kama hiyo usingoje kueleweshwa, maana utaka uelewe. We rudi tu jiangalia hoja alizokupa, alafu kazichunguze kwa muhusika. Ukiona kweli hivyo vitu, withdraw yourself. Pamoja ni kwamba kuna maumivu, but withdraw yourself. Leo tunakuwa na watu wanaokufa na ugonjwa wa moyo. Una miaka 35 umeshapata ugonjwa wa moyo. Una miaka 40 umeshapata ugonjwa wa moyo. Kwa namna ambavyo unapelekwa mzombe mzombe. Utii una gharama, lakini unalipa.